Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea mkutano kwa zote za kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi pia ameweza kuandika makala zingine, na maoni ya watu wanasema kwamba inaonekana Mange Kimambi amelipwa pesa na mke wa Sugu ambaye ni yule mke tuseme kwamba mke official sasa, lakini kwa sababu mke ambaye alikuwa ni wa kwanza alikuwa ni huyo Faiza Ally, lakini baadaye alitokea kutokea wakawa wameachana na Sugu. Kwa hiyo yule mke ambaye asivi yupo ambaye ni mke mdogo sasa, inasemekana atakuwa amemtuma Mange Kimambi, amelipwa pesa Mange Kimambi aweze kumtukana huyu dada Faiza Ally. Mange Kimambi ameweza kuposti ujumbe mwingine kusema kwamba ameposti ujumbe mwingine na kusema kwamba Faiza, unatakiwa kuniambia asante na sio kutukana na sio kutaka vita na mimi. Ona ulivyokuwa na wajibu watu shortcut wanakuja kulalamika kwangu. Nilikuwa najisikia vibaya mno kuwajibu hivi. Pia nilikuwa najisikia vibaya kukuharibia kazi, ila ujue mpaka nimeamua kuposti ni kwamba nimeshindwa kukulinda anymore, maana I feel ninahisi nina wajibu wa kuwatetea hawa watu kwa sababu nina platform ya kuwatetea hawa watu. Mimi ni sauti ya watu, especially watu ambao hawana pa kwenda kusemea. Hii sio chuki eti nikuchukie mie, eti mimi sio mke mwenzio bana. Hii ni mimi nafanya kama pati yangu, natumia platform yangu kuwasaidia wananchi na sio kumshusha mtu. Watu wanashindwa kukupeleka polisi wakiwaza usumbufu wa polisi na pesa zingine ambazo itabidi watumie kufuatilia kesi. Ushauri wangu, acha kudhulumu watu mara moja, maana unawadhulumu unahisi nao hapo, unaishi nao hapo hapo mjini. Kuna siku watakufanyia lolote, zeni watu watadhani ni Happiness mwanamke wa Sugu, lakini kumbe hapana, ni wewe wateja wako ambao unawadhulumu. Acha kuwadhulumu watu wanyonge, wape pesa zao, awape pesa zao. Lakini pia akaendelea kusema kama Faiza, kuna dada aliyekwenda alikwenda kwa Maimasa, alianzia kwangu ila sikutaka kukuharibia kazi, ikabidi aende kwa Maimasa. Ana ushahidi na ushahidi upo. Leo nimeongea cause finally nimeonea watu huruma sana na nimeona siwatendei haki, sio kwa chuki, ila umefika muda wa utapeli wako ufike kikomo. Na kuanzia leo mwananchi yote utakayetoa pesa kwa Faiza yakikukuta usije kwangu, nitakufurumsha mpaka ushangae. Maana leo kanikwa, nimeamua kumweka wazi. Sasa jifanye wewe unataka kujaribu halafu uanze kusumbua tukusaidie ili ulipwe na Faiza. Hatutofanya hivyo, na hii iwaendee na wanaotapeli wengine wote na bishi. Okay, akawatagi pale na watu wengine ambao inasemekana ni matapeli. Lakini pia akaendelea kusema kwamba voice note zinazosambaa na ambazo zinasema zipostiwe si ndo hizi, si ndo wakati unamlainisha mteja wako unamwambia kwamba pesa hapa kaandika vitu vingi. Sasa tafadhali tunaomba uwajibu hawa wateja wako kwanza uliowatapeli, pesa zirudi, na sio kuanza kuwajibu kwa maneno ya kejeli na kashfa, wakati wewe mwenyewe ndo mtu ambaye uliwatapeli hawa watu. Faiza sio vizuri. Asa kwamba acha longolongo wewe. Hao tushawajibu mteja, wamemjibu mteja kuwa mzigo umeshalipiwa na umeshatolewa. Kama ulivyosema posti iliyopita, huwaambii wateja wakati wa kuoda kuwa kuna ushuru mkubwa sana wa kulipia baadaye, ili mzigo ukifika mteja ashindwe kulipa, ili upate sababu ya kumdhulumu. Zeni unauza ule mzigo wake kwa mteja mwingine, so mzigo ule ule mmoja unakuwa umeuza mara mbili. Alafu mbona umekazana kumjibu huyu mteja? So kwamba sasa nakwambia hivi leo hujaridhika, kesho ndo utadhalilika zaidi. Bora ungeacha ile posti ulioiweka ipite kimya kimya kama wenzio wanaojijua. Jamani, kapumzikeni, kesho tutamzika huyu tapeli, mpuzi mkubwa. Yeah, anatapeli mpaka mamilioni ya watu, watu hawana pesa wanalia, alafu wewe hauna hata aibu unapost kabisa pesa za watu unakula. Wasi kwamba huyu dada ni tapeli sana kwa kweli. Na mimi nimeweza kuona na nimejiridhisha. Wasi kwamba yani mke wa Sugu anacheka kitajiri kule aliko. Inaonekana Mange Kimambi anajua mchongo mzima au kapewa pesa aweze kumchafua huyu dada. Usema watu hawana elimu juu ya kuagiza bidhaa nje ya nchi. Waagizaji wekeni mambo wazi hata kwa makadirio.
Sio mtu unaambiwa kiatu bei 3500 pale China unarukia kuagiza kisa kaona bei che. Waagize waweke ufafanuzi tena kwa Kiswahili, mtu akue kabisa na kiatu chake cha 3500 kitachukua mwezi mzima kufika, halafu pia gharama itaongezeka. Hiyo ndo maana ya biashara. Wasema pale kesho ninapowahi okay. Wasema mimi, so kwa mimi nawashangaa wanalalamika mitandaoni, ushahidi unao wote, pelekeni polisi huyu mwanamke, yani hafai kabisa kuendelea kubaki ulayani kwa sababu ni tapeli mkubwa mno. Sasa mnasubiri nini kumpeleka mahakamani wakati ushahidi upo? Ametapeli watu wengi, afungwe tu. Wasema Kimambi, hata mimi alinitapeli 1 milioni na laki sita na sitini. Pesa ina mwaka sasa. Nilikaa kimya kwa ajili ya mtu mkubwa anayejina, siwezi kushindana naye. Mwizi kabisa huyu mwanamke, ameniibia pesa yangu. Waso kama jamani, anayetaka kuagiza vitu China aje inbox nimwelekeze nini cha kufanya. Njia nitakazompa zitamsaidia kukutana na supplier wa huko na sio kuagiza wabongo. Ndio maana mnatapeliwa. Kumbuka haunilipi pesa ila nikuagizie mzigo, bali nakupa njia ya kuagiza bidhaa zako mwenyewe bila ya kutuma mtu yoyote kutokea Tanzania. Wasa kwamba shida inakuja kwa nini anavyopokea hela za watu atoe taarifa za huo ushuru. Akishabeba pesa mwisho wa siku anakuja kuambia oh, mara kuna ushuru umeongezeka, ili iweje sasa? Mwanzoni ulikuwa wapi kusema ushuru huo? Wasa kama FAIZA ALLY anasema kwamba sidhani kama anaweza kutapeli, ila ninachoona ni kwamba hatoi taarifa kamili kwa wateja, hasa hapo kwenye ushuru. Mteja akiambiwa bei ya kitu pamoja na usafiri, wengi wanaelewa kwamba ndio hadi unatoka bandarini unapofata unaenda kuchukua kwa FAIZA ALLY. Hapana, inabidi ajaribu kuwa anaelewesha ili waweze kujua kwamba kuna kitu gani kingine ambacho kinatakiwa nje ya ile bei ya bidhaa pamoja na usafiri. Maana mtamuona ni tapeli wakati dada wa watu maskini wala huo tapeli hana. Kwa hiyo bora tu awe mkweli, awe ni mtu ambaye anatoa taarifa ambazo zimekamilika ili kuweza kupunguza hizi hasara na kuchafuana kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui na maoni gani, comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa zaidi. Chao.